قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
Ndugu yangu katika iman, katika kipindi kilichopita tulisimama wakati tunaelezea sijdatu sahwi. Kwa hiyo leo tutaondokea hapo kwenye sijdatu sahwi. Ili kukamilisha faida, kuna vipengele inabidi tuvianze upya, ili kwa sababu tumekatika kwa muda kidogo, tutavirudia vipengele hivi ili tuweze kuunganisha vizuri. Kwanza kabisa tuliambiwa kwamba sijdatu sahwi ni inamaanisha sijda mbili ambazo Muislamu anayeswali atazisujudu sijda hizo kwa ajili ya kuunga au kwa ajili ya kurekebisha kosa lililomtokea yeye katika swala yake. Kuna baadhi ya makosa yanapotokea swala haiharibiki moja kwa moja, bali mtu anayeswali anapata fursa, anaruhusiwa na sheria kuitengeneza swala yake. Mmoja katika vitu vya kutengeneza hiyo swala mojawapo ni sijdati sahwi. Kwa sijdati sahwi inakuja kwa ajili ya kuja kutengeneza yale makosa ambayo yameingia. Tutayaona ni makosa ya aina gani. Baada ya kufahamu sijdati sahwi ni nini, sasa tunakuja asbab sujud sahwi, sababu za sijdati sahwi. Sijdati sahwi ina sababu gani? Na hili jambo limekuwa ni moja katika matatizo makubwa kwenye misikiti yetu. Mara nyingi misikitini kwetu kunatokea zogo na vurugu wakati mwingine kwa pale tu inapotokea imamu kasahau kitu au kafanya kosa ndani ya swala ambalo linahitaji kufanyiwa kurekebishwa. Basi urekebishaji mara nyingi unakuwa wa matatizo. Wakati mwingine kwa bahati mbaya, baadhi ya maimamu wetu hawako vizuri katika fiqh ya swala. Yaani huu ndio uhalisia. Baadhi wako vizuri, lakini ule kule kuchanganyikiwa kwa lile kosa na subhanallah kila kipembe nazo pia wakati mwingine zinawachanganya. Ukuta anajua lakini anavuruga kwenye swala, baadaye akija akikumbushwa ndio ameshafanya kosa. Kwa hiyo kwanza tuzielezee sababu za sijdati sahwi, alafu tutaona namna gani inavyofanyika kurekebisha hayo makosa, ikiwemo pamoja na hiyo sijdati sahwi. Sababu zipo tatu za kusujudu sijdati sahwi. Sababu ya kwanza ni shaka, mtu kuwa na mashaka na kitu fulani katika swala yake. Kitu cha pili ni ziada, mtu kuongeza kitu katika swala yake. Kitu cha tatu ni naks, ni kupunguza, mtu kapunguza kitu katika swala yake. Inakuwaje? Tuangalie sasa shaka inakuwaje. Kwanza shaka ni nini? Shaka anasema ni ataraddudu baina shay'ain ayyuhuma alladhi waqa, yani mtu anababaika kwenye akili yake kati ya vitu viwili, ni kitu gani ndicho kimetokea, hivi nimefanya hiki au nimefanya hiki, nimeswali rakaa mbili ama tatu. Hajui ni ipi aliyoswali, ameshafikia rakaa ya pili ama ni ya tatu. Hii aliyopo sasa hivi ni ya tatu ama ni ya nne, ni ya pili ama ni ya tatu. Ya kwanza taba hauwezi kuwa na mashaka nayo kwa sababu ndio unaanza swala, lakini ukishaingia pili, ya tatu na ya nne huko, unaweza ukafika ya nne ukawa unababeka, hii ni ya nne au ya tano. Washakku binisbati lissala yankasimu ila qismain, mashaka haya tunayoelezea ndani ya swala yanagawanyika sehemu mbili: shakkun ba'da as-salah wa shakkun athna as-salah. Kuna shaka baada ya swala, unapata mashaka baada ya kuswali, ushamaliza, yani umeswali swala yako ya dhuhuri mpaka umemaliza, umeshatoa salamu, umeondoka, alafu unajiwa na kitu hivi mimi nimeswali rakaa tatu nne. Angalia sasa hukumu ya shaka hii. Wa hadha shakku la yultafatu ilayhi, mashaka haya hayazingatiwi wala hutakiwi kuyafikiria. Mithaluhu, Sheikh anatoa mfano: rajulun shakka ba'da salati alfajri asallaha rak'atayn am thalatha. Mtu amemaliza swala ya alfajiri akawa na mashaka ameswali raka tatu mbili. Fahadha la yultafat ila hadha shak, hapa shaka hii anaiachilia mbali. Illa an yatayaqana fayamal bima tayaqana, isipokuwa mtu pale atakapopata uhakika baada ya swala, amepata uhakika kwamba kuna kitu kwenye swala yake hakikuwa sawa, amepata uhakika, hapo ndio atafanyia kazi hicho kitu. Namna ya kukirekebisha tutaona huko mbele tutakavyozungumza, au ni kitu gani kitarekebishwaje. Shaka ya pili ndio hiyo shakun athna as-sala, mtu kuwa na mashaka katikati ya swala. Wa hadha shakku la yakhlu min halain, shaka hii haiepukani na moja ya hali mbili zifuatazo. Lazima shaka hii ya ndani ya swala itakuwa kwenye moja ya hali mbili zifuatazo. Hali ya kwanza, an yatarajjaha ladayhi ahadul amrayn, ni kupata uzito katika moja ya mambo mawili. Yani yeye amekuwa na mashaka kwamba ameswali rakaa tatu ama mbili, halafu katika nafsi yake akaona kwamba ni tatu ndizoswali, yani ile tatu ndio ina nguvu zaidi katika nafsi yake, ataifanyia kazi hiyo tatu. Lakini hii ni hali ya kwanza, kapata mashaka. Kati ya hizo hali mbili kuna moja ana matumaini nayo zaidi, yani ina nguvu kwenye fikra zake. Wa huna ya'mal bima tarajjaha indahu, hapa atalifanyia kazi hilo ambalo limekuwa na nguvu katika mawazo yake. Umeswali rakaa mbili ama tatu, lakini nafsi yako inakwambia ni tatu, yani kila ukifikiria ana hizi ni tatu sio mbili. Ile ambayo nguvu kwenye fikra zako ndio utaifanyia kazi, kwa hiyo zitakuwa ulizoswali ni tatu. Wayasjudu lisahwi ba'da salam, halafu ukishafanya hivyo utasujudu sijda mbili baada ya kutoa salamu. Kwamba mtu uliswali ikafikia wakati hujui, yani una mashaka, nimeswali rakaa tatu ama nne, yani hii nilionayo ni ya tatu ama ni ya nne. Labda mfano huu utakuwa mzuri zaidi. Hii rakaa nilionayo ni ya tatu ama ni ya nne, lakini kwenye nafsi yako ukapata nguvu kwamba hii ni ya nne, basi hiyo itakuwa ya nne na ifanye kwamba ni ya nne, alafu utasujudu sijdati sahau baada ya swala, baada ya salamu. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha shakka ahadukum fi salatihi falyataharra sawab, atakayepata mashaka ndani ya swala yake na utafute uhakika.
Ahangaike atafute ile sawa iko wapi. Akiipata sawa, ndio hiyo tarajjah, kwamba amepata nguvu katika mawazo yake kwamba alichokifanya ni hiki. Thumma liyusallim thumma liyasjud sijdataini, kisha atoe salamu, kisha asujudu sijda mbili. Hapo sujudu sijda mbili baada ya kutoa salamu. Hali ya pili, alla yatarajjah ladayhi ahadu al-amrayn, ni ile hali hapati uzito wa sehemu yoyote katika hizi mbili, ana mashaka, hajui kwamba hii ni tatu ama ni ya nne, na kila anapofikiria hakuna sehemu ambayo anaitia nguvu, yani hapati uzito kwenye nne au kwenye tatu. Hali iko sawa sawa, bado ana mashaka tu, ni tatu au ni mbili, hana uhakika, hajui. Huyu atachukua linaweza kuingia kwenye uyakini, kwa sababu kidhani kati idadi kubwa na ndogo, una mashaka ni kwenye idadi kubwa ama ndogo, uko nne au tatu. Hapa uhakika utaupata ukiwa kwenye tatu, kwa maana kama itakuwa hakuna sehemu moja inayopata nguvu, basi wewe utashuka chini, utasema hii ni ya tatu. Kwa hiyo utakao uswali wewe ni ya tatu. Wa huna yabni ala al-aqalli, Sheikh anasema katika hali hii huyu mtu atajengea, ataiunganisha swala yake, atachukua idadi ndogo, atahesabu kwamba hii rakaa ya tatu. Fayutimma salatahu wa yasjudu lisahwi qabla salam, ataitimiza swala yake kisha atasujudu kabla ya salamu. Umekuwa na mashaka kwamba umeswali rakaa mbili ama tatu na hujapata nguvu yoyote katika hizi mbili, kwamba unaelemea wapi, bado uko katikati kwenye una mashaka, bado mashaka hayajavutika upande mmoja, basi hapa utachukua idadi ya chini. Kama ni tatu ama nne itakuwa ni tatu. Halafu utaendelea, utakamilisha swala yako hapo kwenye idadi hiyo. Ukishamaliza swala yako utasujudu sijda sahau kabla hujatoa salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hili, idha shakka ahadukum fi salati yadri kam salla, mmoja wenu katika swala yake jui ameswali rakaa ngapi, arbaa au nne, fali na aitupe hiyo shaka, waliyabni ala mastaikan, na ajengee swala yake katika kile ambacho ana uhakika nacho. Thumma yasjud sajdataini kabla an yusallim, kisha sujudu sijda mbili kabla hajatoa salamu. Hapa siku zote wanachuoni wanasema chenye uhakika ni ile idadi ndogo, kwa sababu kama umefika sehemu hujui hii ulionayo ni ya tatu ama ni ya nne, maana yake una uhakika kwamba mbili ushaziswali. Sasa baada ya mbili nafuata ya tatu, kwa hiyo njoo ya tatu ndio utakuwa na yakini hapo. Naam. Mithaluhu rajulu nasiya ar-ruku'a fi ar-rak'ati al-ula thumma tadhakkar fi ar-rak'ati ath-thaniya wa huwa fi ar-ruku' annahu nasiya la az-ziyada wa huwa an yazida al-musalli fi salatihi ruku'an aw sujudan ila akhirih, wa ziyada la takhlu min halaini. Hapa tunakuja sababu ya nyingine katika sababu za sijda sahau ambayo ni kuzidisha, aziada, kuzidisha kitu katika swala. Kuzidisha.
Sijida zaidi ya mbili, akasujudu sijida ya tatu. Wa ziada la takhlu min halain, ziada nayo pia ina kumbuka yule anayeswali katikati ya kile anachokizidisha ndio anakifanya akakumbuka. Wa huna yajibu alaihi rujuu anha, hapo anatakiwa kukiacha hicho kitu anachokifanya ambacho ni cha ziada. Wayutimma salatahu, kisha atakamilisha swala yake. Thumma yasjudu lisahwi, kisha atasujudu sijdatu sahwi. Mithaluhu, mfano wake, rajulun yusalli dhuhr wa qama liyatiya birak'atin khamisa, kuna mtu anaswali swala ya dhuhuri, akaswali rakaa mbili, akakaa tahiyatu, akasimama, akaswali rakaa ya tatu, akaswali rakaa ya nne. Alivyomaliza nne, badala ya kukaa tahiyatu akasimama tena anaswali rakaa ya tano. Thumma tadhakkara athnaa arrakaa, kisha akakumbuka katikati ya hii rakaa ya tano kwamba hii ni ya tano, nishamaliza nne. Wa huna yajibu alaihi aljulusu fawra, hapa anatakiwa akae haraka, kwa sababu hukumu kule tumesema akiwa anaongeza kitu na akakumbuka katikati ya hicho kitu anachokiongeza, anatakiwa akiache haraka. Kwa hiyo hapa huyo alikuwa anaongeza rakaa ya tano, akakumbuka kwamba hii rakaa ninayoswali ni ya tano, anatakiwa iache, arudi kule chini akakae asome tahiyatu. Wa huna yajibu alayhi aljulusu fawra wa yutimma salatahu, kisha ataikamilisha swala yake. Thumma yasjudu lisahwi ba'da salam, kisha atasujudu sijdati sahwi baada ya kutoa salamu. Hali ya pili, an yatadhakkaraha almusalli ba'da fi'liha, ni kukumbuka anayeswali hicho alichokiongeza baada ashakifanya. Wewe ulikuwa unaongeza kitu katika swala yako na hukukumbuka katikati ya kile kitu mpaka umekifanya umemaliza, ndio unakumbuka, do, mimi nimeongeza rakaa au nimeongeza nguzo fulani. Mithaluhu, wa huna yajibu wa huna yutimmu salatahu thumma yasjudu lisawi ba'da salam. Mtu atakayefanya hivi akawa ameongeza kitu na hakukumbuka mpaka akakimaliza hicho kitu, huyo ataendelea na swala yake, atakamilisha, lakini atasujudu sijdatu sahwi. Na maneno haya yana ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Mtume aliposema, Ibn Mas'ud anasema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam salla dhak, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali siku moja, qala sallaita khamsa, akaambiwa salla adh-dhuhra khamsa, faqila lahu uzida fi salati, swala imeongezwa. Faqala wama dhaka, Mtume akasema nini hiyo? Qala sallaita khamsa, umeswali rakaa tano. Fasajada sajdataini baada ma sallama, Mtume akasujudu sijda mbili baada ya kwamba ashatoa salamu. Maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliswali swala ya dhuhuri ni rakaa nne, lakini yeye akaswali rakaa tano. Alipomaliza kuswali rakaa tano, masahaba akamuuliza swala imeongezwa? Akasema kwa nini? Kwamba umeswali tano. Mtume akarudi akasujudu sijdati sahau. Wakati huo ashatoa salamu, alishatoa salamu ya swala yake ambayo ameswali rakaa tano. Jambo la tatu au sababu ya tatu ya sijdati sahau ni an-naqs, kupunguza. Wa huwa an yankusa al-musalli ruknan au wajiban min arkan au wajibati salati, ni mtu kupunguza nguzo au wajib miongoni mwa nguzo za swala au wajibu za swala. Naqsu ruknin, kuacha nguzo au kupunguza nguzo. Idha kana hadha ar-rukn huwa takbiratul ihram, ikiwa nguzo aliyoiacha ni takbiratul ihram, fa inna as-salata batila, swala itabatilika. Hakuna swala kabla ya takbiratul ihram. Liannaha lam tanaqid salatuhu, kwa sababu swala yake haikupatikana, haikufungamana.
Wa in kana ruknu ghairu takbiratul ihram, ikiwa nguzo sio takbiratul ihram, kaacha nguzo nyingine sio takbiratul ihram, fa innahu la yakhlu min halain. Hali ilivyo hapo pia kutakuwa kuna hali mbili. Ya kwanza, an yatadhakkarahu almusalli ba'da an yasila ila mawdhihi min arrak'ati at-taliya, ni yule mtu kukumbuka kwamba aliacha nguzo fulani baada ya kufika kwenye sehemu ya kuifanya ile nguzo kwa mara ya pili. Yani mtu aliacha nguzo, kwa mfano tuseme nguzo ya rukuu, amesimama mtu takbiratul ihram ameileta, kaleta dua zote zile za ufunguzi wa swala, akasoma suratul Fatiha, akasoma sura, badala ya kurukuu akaenda moja kwa moja kwenda kusujudu. Maana yake hapa kaacha nguzo hizi mbili, kaacha rukuu, kaacha itidal, kule kusimama kutoka kwenye itidal, akarukuu moja kwa, akasujudu moja kwa moja, akasujudu sijida ya kwanza akamaliza, akasujudu sijida ya pili akamaliza, akasimama akaanza tena kusoma suratul Fatiha, akasoma suratul Fatiha akamaliza, akasoma sura akamaliza, akarukuu. Wakati anarukuu ndo anakumbuka, he, mimi raka ya kwanza sikurukuu. Hii ndiyo kwamba ameacha nguzo kisha hakuikumbuka ile nguzo mpaka alipofika sehemu ya ile nguzo kwa mara ya pili, katika rakaa ya pili ndio anarukuu rakaa ya pili, anakumbuka rakaa ya kwanza sikurukuu. Hapa anafanya nini? Wa huna yulghi rak'ata allati taraka minha hadha ruknu, hapa ataifuta ile rakaa ambayo ameacha hii nguzo, kwa maana ile ya kwanza ambayo amekwenda akasujudu akarudi, ile yote itakuwa ni imepita na maji, ile haihesabiwi. Wayuqimu rukna allati taliha maqamaha, na ile nguzo iliyokuja ile ya pili, yani ile rakaa ya pili ndio itasimama badala ya ile rakaa ya kwanza. Kwa hiyo hapo vile vya kwanza vyote alivyovifanya vile vitakuwa vimepita na maji, havina faida kwake. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili, an yatadhakkarahu almusalli qabla an yasila ila mawdhihi, ni kukumbuka mtu kwamba ameacha nguzo kabla hajafika sehemu ya ile nguzo kwa mara ya pili. Tuchukue mfano huo huo, amekwenda kusujudu kabla hajarukuu, lakini amefika kwenye sijda ile, ameanza kusujudu akakumbuka, du, sijarukuu. Hapa ni kwamba hajamaliza sijda zile, ndio amefika kwenye sijda anakumbuka, mimi sikurukuu, nimesahau. Wa huna yajibu alaihi an yauda ila rukni allati tarakahu, ila rukni alladhi tarakahu. Hapa sasa huyu mtu atalazimika kurudi kwenye ile rakaa aliyoiacha, hatoendelea na vile vitendo vya kule chini kwenye sijda, bali atasimama ili arukuu. Yani umekwenda kusujudu kabla hujarukuu, unafika tu unataka kuweka uso, ushauweka, unakumbuka hujarukuu, unatakiwa utoke haraka, hamna tena kubaki hapo. Unatoka unasimama, halafu unarukuu upya. Sasa unarukuu rukuu yako, unaitadil, alafu ndio unaenda kusujudu. Ikiwa umekumbuka kabla hujafika kwenye ile nguzo kwa mara ya pili. Ikiwa umekumbuka baada ya kufika kwenye ile nguzo kwa mara ya pili, kama tulivyosema mwanzo, unafuta yote yale uliyofanya mwanzo, rakaa ile ndio inakuwa rakaa yako ya kwanza. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi inshallah, tukirudi tutakuja kuendelea. Haya ni mambo muhimu sana, na haya ndio mambo ambayo yanatokea kwenye swala zetu karibu karibu kila siku, na yanaleta mizozo mingi msikitini, watu mabishano na nini, kila siku nizo maswali, Shekhe, leo kumetokea hivi na hivi na hivi. Haya mambo yanatakiwa kukaa vizuri kwenye vichwa vyetu. Wakati mwingine maimamu wetu wako safi, lakini kwa sababu ya maamuma kutokuyafahamu haya wanawachanganya mpaka maimamu. Tupate mapumziko inshallah, tukirudi tutakuja kuendelea na hayo.
خلقي وبالعصيان تأتيني.
Naam. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu ambapo tunakamilisha baadhi ya mambo hapa, alafu tutoe nafasi kwa watazamaji kuweza kuuliza yale ambayo wanayo. Naam, tumesema kwamba kupunguza kuna hali mbili. Ya kwanza, mtu amepunguza kwa maana ameacha nguzo katika nguzo za swala, kisha hakukumbuka mpaka akarudi kwenye ile nguzo, yani amerudi anataka kuitekeleza ile nguzo kwa mara ya pili, ndio anakumbuka mara ya kwanza hakuifanya. Tunasema hapo vilivyotangulia vyote havina kazi tena, pale anapofanya ile nguzo, ile ndio rakaa yake ya kwanza. Sema mfano mtu kasahau kurukuu katika rakaa ya kwanza, kisha akakumbuka katika rakaa ya pili, na amekumbuka akiwa kwenye rukuu tena, na wakati amesahau rukuu ya kwanza, basi rukuu hii ndio itahesabiwa, ndio inatengeneza rakaa ya kwanza, na ili vile vyote alivyofanya kule nyuma vile vimekuwa mulgha. Hali ya pili, amekumbuka kabla hajafika kwenye ile nguzo kwa mara ya pili. Hapa anatakiwa arudi haraka kwenye ile nguzo aliyoiacha aifanye, alafu aendelee kufanya vitu vinavyofuatia baada ya hapo, kisha atasujudu sijda mbili baada ya salamu. Naam, hapa kuna masala ya kuacha wajib. Hapa kwenye kuacha wajib kidogo kuna hali ambayo pengine haiwezi kueleweka kwa baadhi ya waumini, kwa sababu shekhe kwenye kitabu hiki kategemea sana madhehebu mengine tofauti na madhehebu ya Imam Shafi'i. Katika madhehebu ya Imam Shafi'i tulisema katika siku zilizopita pia kwamba mbali na nguzo, kitu ambacho kinasujudiwa au kinalazimisha sijdatu sahwi kwa mujibu wa madhehebu ya Imam Shafi'i ni kitu kinaitwa ab'adhu sala. Ukiangalia hizi ab'adhu sala, uzito wake ni sawa na wajibatu sala katika madhehebu mengine. Ndani ya madhehebu ya Imam Shafi'i, kitu kinachoitwa ab'adhu sala uzito wake ni sawa na kitu kinachoitwa wajibatu sala katika madhehebu mengine, isipokuwa madhehebu mengine wametanuka sana katika hizi wajibati. Kuna vitu vingi Imam Shafi'i ambavyo alivihitaji, alivihesabu ni sunna za kawaida ndani ya swala, wenzake wamezifanya ni wajibatu sala. Kwa mfano, adhkar za kwenye rukuu na sujud, kwenye kuitadil na takbira zile, Imam Shafi'i anasema hizi ni nguzo, ni sunna za swala, ambazo sunna zenyewe Imam Shafi'i zinajulikana katika madhehebu kwa jina la hayatu sala, vipambo vya swala. Kwa maana hiyo, mtu akiacha, mtu kama ni mfuasi wa madhehebu ya Imam Shafi'i anaswali kwa kufuata ijtihadi na mafunzo alivyotoa Imam Shafi'i, alivyoelewa yeye. Hapa maana yake akiacha takbira ya kuhama, takbiratul intiqalat au takbiratul intiqalat, akiziacha zile, huyu hana chochote. Hizi ni hayatu sala, ameziacha. Kwa hiyo hakuna sijda sahwi wala nini. Lakini haitakiwi Muislamu uziache makusudi, kwa sababu ni vipambo vya swala, pamba swala yako. Lakini ukija kwa madhehebu mengine unakuta hizi takbiratul intiqalat, adhkaru as-sujud warukuu waljulus wa ghairi dhalik, hizi zote hizi adhkari hizi tunazifanya kwenye rukuu, kwenye sijda, kwenye vitako vya swala, kwenye Hizi zote adhkari hizi kwa madhehebu mengine ni wajibatu swala, ni vitu vya lazima kwenye swala, kiasi ambacho ukiviacha hawa wanasema usujudi sijdatu sahwi. Lakini Imam Shafi yeye vitu alivyoviwekea sijdatu sahwi, mbali ya kuacha nguzo, ni vitu vinaitwa abadhu sala, ambavyo ni kwanza kabisa ni tashahudi ya kwanza au tahiyatu ya kwanza, kisha salatu ala nabii katika tahiyatu ya kwanza, pili kunuti katika swala ya alfajiri. Hivi ndio ambavyo navikumbuka haraka haraka, inshallah ukikumbuka vingine tutavitaja. Vitu hivi vinaitwa abadhu sala. Ukiuliza abadhi ni nini, unaposoma katika baadhi ya vitabu utakuta kwamba abadhu sala kwa Imam Shafi'i ni sawa na wajibatu sala katika madhehebu mengine, lakini ukija ukiangalia zaidi ndani inaonekana kwamba hizi abadhi sala ni sunna za swala, lakini ni sunna muakkada ambazo hazitakiwi kuachwa, na ukiacha inabidi ufanye sijdatu as-sahwi. Kwa Imam Shafi yeye ndani ya swala neno wajib na neno faradh ni kitu kimoja. Zile anazoziita arkanu sala au furudhu sala vile vile zinaitwa wajibatu sala. Kwa hiyo takbiratul ihram kwa Imam Shafi'i inaitwa nguzo, rukn, au inaitwa faradh au inaitwa wajib. Lakini ukija katika madhehebu mengine faradh na rukn ndio zina maana moja, lakini wajib ina maana nyingine. Wajibu ni kitu cha lazima, lakini chini ya nguzo, chini ya faradh. Ndio hii hali aliyoisema Imam Shafi katika hizi anazoziita abadhu sala, kwamba ziko chini ya nguzo kwa umuhimu. Kwa hiyo haziitwi wajib wala haziitwi faradh wala haziitwi rukun, bali zinaitwa abadhu sala. Kisha kuna sunanu sala ambazo Imam Shafi ameziita hayatu sala. Naomba haya, nimependa hayo yafahamike kabla hatujakisoma kile alichokiandika shekhe hapa. Asema naksu wajib, kuacha wajibu wa swala. Idha nasiya almusalli wajiba min wajibati salati fa innahu la yakhlu min halain an yatadhakkarahu qabla an yufarika mahallahu min as-salah wa huna yati bihi wala shay'a alayhi, an yatadhakkarahu ba'da an yufarika mahallahu min as-salah qabla an yusalli ila an yasila ila ar-rukn alladhi yalihi wa huna yarji'u fayati bihi thumma yatimu salatahu wa yasjudu lisahwi ba'da salam. Hapa shekhe anasema wajibati za swala kuziacha kwake kuna hali mbili. Hali ya kwanza ni kuiacha wajib kisha ukakumbuka kabla ile sehemu hujaondoka, hapo utaileta ile wajibu ulioiacha na wala hakuna kitu, hakuna sijda sahwi wala nini. Hali ya pili, umeiacha wajib mpaka ukaondoka sehemu yake, ile sehemu ya wajibu, ukaenda sehemu nyingine ndio ukakumbuka, hapo utakuja kuleta sijda sahwi, wala hakuna haja ya kuileta hiyo wajibu yenyewe. Bali Sheikh hapa anasema kwamba atarudi, wa huna yarju fayati bihi thumma yatimu salatahu wa yasjudu lisahwi baada salam. Atakuja, atarudi kwenye ile sehemu afanye ule wajib, alafu atatoa salamu, atasujudi sijda mbili baada ya salamu. Hali ya tatu, an yatadhakarahu baada usuli ila rukni alladhi yalihi, yani hali ya kwanza amekumbuka baada ya kutoka ile sehemu, lakini hajafika kwenye nguzo ambayo inafuatia, ambao kuna wajibu kama huo au kuna wajibu mwingine. Hapo ndio atarudi kwenye ile sehemu ailete ile wajibu, alafu ndio aendelee na swala yake. Kwa mfano, mtu amerukuu, baada ya kumaliza kurukuu akaanza kunyanyuka, lakini hajafika, hajanyooka kwenye kusimama. Lakini hapa kwenye kurukuu hakusema subhana rabbiyal azim.
Kainama tu kashika mikono, sijui kashikwa na mawazo gani, kimya. Halafu ananyanyuka, kabla hajafika kwenye kusimama akakumbuka kwamba sikusema subhana rabbiyal azim. Hapa anatakiwa arudi aje alete hiyo subhana rabbiyal azim. Kumbuka hii sio madhhabu Imam Shafi, eh? Hiyo ni hali ya pili. Hali ya tatu, amesahau kuleta wajibu, kisha akatoka kwenye ile nguzo ambayo ina ile wajibu. Kwa mfano kwenye kurukuu, hii ni nguzo, wajibu wake ni subhana rabbiyal azim. Sasa amekwenda kwenye kurukuu, katekeleza nguzo ya kurukuu, lakini hakusema subhana rabbiyal azim, akasimama mpaka akanyoka sawa, analeta wajibu ya huku kwenye kusimama, anasema rabbana walakal hamd, samia Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd. Hapa ndo anakumbuka, do, kwenye kurukuu mimi sikusema subhana rabbiyal azim. Hapa hawezi kurudi tena, ataendelea na swala yake, alafu atakuja kusujudu sijda mbili kabla ya salamu. Hapa ndugu yangu, nataka kitu kimoja tujadili sasa yale matatizo. Tumesema katika sunna abadh za swala kwa mujibu wa madhhabu ya Imam Shafi, ukiziacha utaleta sijdatu sahwi. Kwanza katika sijdatu sahwi, kwa madhhabu ya Imam Shafi'i, sijdatu sahwi zote zinaletwa baada ya salamu, la, kabla ya salamu. Zote zinaletwa kabla ya salamu. Wanachuoni wengine wametofautisha, kuna ambazo zina kabla ya salamu, kuna ambazo baada ya salamu. Na hawa wamefanya hivi kwa sababu wamechunguza zile sijda sahwi alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna nyingine alizileta kabla ya salam, nyingine alizileta baada ya salam. Sasa mtu huku tunaendelea kuyaeleza haya, tunakaribisha watazamaji wetu. Kama mtu ana swali anataka kuuliza, basi karibu sana. Naam. Hapa sasa matatizo yanatokea wapi? Matatizo yanatokea namna ya kudhibiti hali ya swala pale mtu anaposahau. Imamu anasahau kukaa tashahudi ya kwanza, ambayo hii kwa mujibu wa madhehebu ya Shafi ni abadh katika abadhi sala. Kwa madhehebu mengine hii ni wajib katika wajibatu sala. Amesahau kukaa tahiyatu ya kwanza, baada ya kusujudu katika rakaa ya pili akakaa akasujudu tena, akanyanyuka moja kwa moja juu. Hii akishanyanyuka mpaka akafika kwenye kusimama, haruhusiwi tena kurudi. Kama atakumbuka wakati ndio anaamka hajakaribia kwenye kusimama, atatakiwa kurudi akae alete tashahudi. Hiyo kwa madhehebu yote, hata katika madhehebu ya Imam Shafi. Tatizo linatokea wapi? Tatizo linatokea imamu anasimama, ananyanyuka kule kwenye, anatoka kwenye sijda, amesahau tashahudi ya kwanza, ananyanyuka huu mpaka juu, kashasimama. Maamuma huku anaanza subhanallah, subhanallah. Imamu asipopata msaada wa Mwenyezi Mungu anachanganyikiwa, anarudi kwenye tashahudi. Akirudi kwenye tashahudi, maamuma wengine huku nao wanasema subhanallah, wale maamuma ambao wanajitambua, wanaitambua swala yao, nao wanasema subhanallah. Imamu anachanganyikiwa. Mwisho imamu asipokuwa makini na akawahiwa na rehema ya Mwenyezi Mungu ya kumkumbusha, basi imamu anaweza akavuruga. Nakumbuka mimi nimeswali msikiti mmoja, imamu alisujudu muda mrefu sana mpaka watu wakastuka kwamba imamu kafa ama kasahau. Mmoja akasema subhanallah. Aliposema subhanallah, bwana akasimama juu, na aliposimama alikuwa ni wakati wa kukaa. Aliposimama mtu mwingine akapiga subhanallah, yule bwana akarudi tena kukaa, mara akasimama, yani akawa imamu kama kachanganyikiwa. Sasa haya mambo yanatokea ikiwa sio ikiwa, kwa sababu misikitini mwetu Tuna grupu kubwa sana la watu ambao hawajui swala zao, hizi sheria za swala hawazijui. Kwa hiyo imamu anaweza akakosea jambo dogo ambalo angeweza kulidhibiti, lakini kwa sababu ya mparaganyiko wa waliokuwa nyuma yake na maneno na tasbihi, imamu anachanganyikiwa. Mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam, hali yako bana? Nani unapiga simu kutoka wapi?
Mimi ni Salehe Kitojo, napiga simu kutoka Kilimanjaro.
Sheikh Saleh kutoka Kilimanjaro, karibu ndugu yangu, tusikie swali lako.
Shehe, swali langu nilikuwa napenda kuuliza hivi. Kama labda nimeswali rakaa tano hizo.
Ndio. Nakusikia, endelea.
Nimeswali rakaa tano za ambazo nilikuwa naswali swala ya dhuhuri.
Ndio.
Alafu kumbe nimesahau badala ya kuswali rakaa nne nikaswali rakaa tano,
Ndio.
na sikukumbuka kwamba nimezidisha, nikawa nimetoa salamu nikaondoka zangu. Je, hiyo swala yangu itakuwa imekubalika?
Sasa ulijuaje kama umeswali rakaa tano na wewe ulishamaliza ukaondoka?
Yani hapo mimi sikujua, lakini nimeshaswali tu, mimi nimeondoka, kumbe nimeswali rakaa tano. Yani nimekisia baadaye kwamba ile swala labda
Sasa hiyo haifanyiwi kazi. Labda hiyo haina, wewe utaendelea na mambo yako, swala yako imeswihi.
swala yangu itakuwa imesihi.
Kwa sababu labda hiyo haina kazi kwenye nini.
Ndio.
Ndio. Karibu ndugu yangu.
Haya, sasa shehe wangu, swali langu lilikuwa ni hilo tu.
Haya bana, nimekupata vizuri.
Asante sana shehe wangu.
Okay, inshallah, shukran. Naam, ndugu yangu mtazamaji, karibu. Ndugu yetu kutoka Kilimanjaro katufungulia mlango wa maswali, na wewe tunakukaribisha, karibu sana ili tuweze kuendelea. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Ustadh Abu, napiga simu kutoka Moshi, Abubakar Isa.
Abubakar Isa, karibu ndugu yangu.
Ndiyo shehe wangu. Shehe wangu Mwita, nimekumisi sana. Sasa
Jazakallahu khairan. Naam.
hii bana huwa naisikiliza kwa makini sana.
Ndio.
Sasa kuna hiki kipengele, ukisahau sijida tusahau ukiwa umemaliza swala, yaani kama Sheikh alivyouliza hapo, umeshamaliza swala, umeondoka zako, sasa haujaleta sijida tusahau. Kwa mfano umesahau jambo ambalo lilikuwa na ulilikumbuka kwamba hili swala hili jambo hili nimelisahau, lakini sasa ikapita muda ukamaliza kabisa swala, ukasahau hata kule kuleta sijida tusahau, ukaondoka. Hii inakuwaje hii?
Nimekuelewa vizuri.
Yaani kwamba tuseme nimeleta rakaa tano.
Nasema nimekuelewa vizuri. Labda kama unataka kuongeza nyingine, lakini hili nimekuelewa vizuri kabisa.
Aha, hilo umenielewa vizuri, sawa.
Nimekuelewa vizuri, naam.
Lingine ni kwamba hizi zinazoitwa nguzo, kwa mfano kama kusoma Surat al-Fatiha,
Ndio. Ndio.
ukisahau hii Surat al-Fatiha ukawa umeshamaliza rakaa tayari, lakini umesahau Surat al-Fatiha, je, inabidi uanze mwanzo wa rakaa kabisa au unaweza ukaleta tu sijida sahau?
Yaani umesahau na bado hujamaliza, umekumbuka wakati gani?
Nimekumbuka wakati nimeshatoa salamu
Umeshatoa salamu alafu unakumbuka kwamba umesahau Suratul Fatiha kwenye swala yote au kwenye rakaa moja?
kusoma Surat al-Fatiha kwenye rakaa moja,
Rakaa ya ngapi kwa mfano?
rakaa ya kwanza kabisa, rakaa ya kwanza kabisa, kama swala ina rakaa tatu au ina rakaa mbili, ndio.
Ya. Sawa, umesahau. Nimekuelewa. Nitakujibu hilo.
Ndio. Sasa alafu hii sijida tisahau inajuzu kuileta muda gani? Yaani ni lazima tuilete muda kama ulivyosema kwa Imamu Shafi, ni baada ya swala au kabla ya umeshamaliza swala, umeshatoa salamu kabisa ndo unaleta ile sijida sahau.
Nimekuelewa pia hilo, inshallah tutakujibu.
Inshallah, jazakallahu khair.
Okay, inshallah, shukran. Naam. Ndugu zangu, mimi najua mlango huu una maswali mengi na hizi ndio hali tunazokumbana nazo. Kwa hiyo lazima maswali yatakuwa mengi.
Sheikh, kuna simu
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waalaikum salam.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Sofia kutoka Morogoro.
Dada Sofia, karibu, swali lako.
Asante. Mimi nilikuwa naomba kuuliza hii swala ya msafiri.
Swala ya msafiri. Naam.
Ndiyo, ile ya kupunguza, tunaambiwa kwenye rakaa 4 inatakiwa kupunguza rakaa 2.
Swali lako limekaa wapi hapo?
Nilikuwa nauliza kwamba ukiswali rakaa 4 yani kwa pamoja, kwa mfano zile za unachelewesha au unatanguliza, ukiswali rakaa 4 bila kutoa salamu, yani rakaa 2 kutoa salamu, ukiswali tu rakaa 4 yani kama dhuhuri inafaa?
Yaani umepunguza alafu umeswali raka nne zote kwa pamoja. Sasa zile ni swala mbili tofauti, unaswali vipi pamoja?
Ndio hilo nilikuwa nataka niulize, kuna mtu alikuwa ananiuliza.
Haya, inshallah tutakujibu. Naam. Katika swala la nguzo, unaposahau kitu cha lazima ndani ya swala.
mtazamaji kwenye line.
Haya, nafikiri ikiwezekana wewe mtazamaji wa mwisho. Salamu alaikum.
Unampiga nani?
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Salam.
Hapa ni Africa TV. Karibu, naongea na nani?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Salim Hassan kutoka Masasi.
Salim Hassan kutoka Masasi. Karibu kaka.
Rabek, Rabek.
Karibu, swali lako.
Hiyo inshallah.
Naam.
Swali langu bana, nauliza
Sisi tunazungumzia sijda sahwi hapa leo.
wala sana.
Naam. Umekipata kipindi vizuri?
Nimepata vizuri, nashukuru inshallah.
Haya, tupe swali lako.
Swali langu nani sahau sana.
Basi inshallah ukikumbuka utauliza. Bado Africa TV ipo.
Haya inshallah.
Africa TV ipo kwa ajili yako Sheikh Hassan. Naam. Naomba iwe simu ya Sheikh Salim Hassan iwe simu ya mwisho kwa sababu muda wenyewe unatutupa mkono. Tulisema kwamba au sheria inasema kwamba mtu akiacha nguzo kwa maana ya kitu cha lazima ndani ya swala, swala haiwezi kutengemaa bila kukileta hicho alichokiacha. Kwa hiyo katika hukumu ya sijdati sahwi, kwa mtu aliyeacha nguzo, sijdati sahwi haitofanya kazi mpaka kile alichokiacha kwanza akilete. Ndio maana kulikuwa na mazungumzo, tulisema kwa mfano mtu ameacha kurukuu, baada ya kuacha kurukuu akaenda kwenye kusujudu moja kwa moja, akakumbuka kwamba ameacha kurukuu, anatakiwa arudi kwenye rukuu, aje arukuu, alafu ndio aweze kuendelea na swala yake nyingine, alafu hapo ndio ataleta sijdatu sahau. Lakini baada ya kufanyaje, kila alichokiacha ambacho ni cha lazima, ambacho ni nguzo, lazima awe amekifanya. Halafu kuna swala la kuacha hizi abaadhi katika madhehebu ya Imam Shafi au wajibati katika madhehebu mengine. Umeacha tashahudi ya kwanza kwa mfano, ukiacha tashahudi ya kwanza na ukanyanyuka mpaka ukafika kwenye kitu kwenye rakaa nyingine ile, yani umetoka kwenye Kwenye kusujudu ukasimama mpaka ukawa umeshanyooka, umefika sehemu ya kutekeleza nguzo nyingine, huruhusiwi tena wewe kurudi. Itabidi uendelee na swala yako kama kawaida. Baadaye ukishaimaliza swala ndio utasujudu sijdatu sahau. Haya ni maelezo mafupi sana katika masala ya sijdatu sahau. Mtu kama ataacha nguzo alafu ile nguzo hatoileta, hata angesujudu sijdatu sahwi mara 20, sijdatu sahwi haina kazi. Lakini mtu akiacha wajibu au akiacha abadh alafu hakuileta akaja akasujudu sijdatu sahwi, inamtosheleza. Mtu akiacha wajibu au abadh akatoka pale sehemu ya kuitekeleza hiyo wajibu au abadhi, akaenda sehemu nyingine, halafu akakumbuka kwamba mimi nimesahau abadhi, akarudi tena kule kwenye abadhi, swala yake imeharibika. Kwa maana kwamba imamu akishatoka kwenye rakaa ile ya tatu, ya rakaa ya pili kwenda ya tatu, akasahau kukaa tahiyatu, akasimama, watu wakampigia subhanallah, akarudi, swala yake imeharibika. Na swala ya maamuma yoyote yule aliyemfuata nayo itakuwa imeharibika. Imamu akitoka kwenye rakaa ya pili kwenda ya tatu, amesahau tahiyatu, akasimama, wewe maamuma ukaendelea kubaki kusoma tahiyatu, swala yako imeharibika. Na haya mambo ndiyo yanayotuvuruga misikitini. Kwa hiyo tuweni makini na haya mambo. Naam, ndugu yangu ameuliza swali, anasema nimesahau nikaswali rakaa tano nikaondoka. Huyu bwana tulishamjibu swali lake, lakini kwa faida ni kwamba tumesema kwamba ikiwa mtu amepata mashaka ameswali rakaa tano ama nne baada ya swala, huyu hana kitu chochote. Na ndio shekhe hapa aliposema, amesema ameswali rakaa tano, lakini akasema ni labda, labda, maana yake ni mashaka hayo. Wewe huna kitu, swala yako imeswihi, wala usihangaike na huo wasiwasi, sheitani tu huyo anakuvuruga. Shekhe wangu Abubakar kutoka Kilimanjaro naye anasema wewe ukisahau sijda sahau baada ya swala, umesahau sijda sahau ukaondoka, yani umesahau kitu ambacho kinahitajika sijda sahau, halafu na sijda sahau yenyewe nayo ukaisahau ukaondoka, hapa pia hamna kitu. Kama kwa mfano ni umeacha nguzo, ile nguzo ukaileta baada ya kumaliza swala, badala ya kusujudi sijda sahau ukasahau ukaondoka ukaenda zako, hapa hamna kitu tena, yani hamna lawama maadamu umesahau basi. Ama mtu ameacha nguzo, ameacha kusoma suratul Fatiha na hakukumbuka mpaka baada ya swala imeisha, ndio akakumbuka kwamba sikusoma suratul Fatiha rakaa ya kwanza. Maana yake huyu mtu ameswali rakaa tatu kama swala ina rakaa nne. Ile nguzo ile rakaa aliyoswali bila suratul Fatiha ile sio rakaa. Inabidi kama muda si mrefu tokea alipokumbuka, tokea alipomaliza swala mpaka alipokumbuka, basi inabidi arudi aswali rakaa ya nne, kwa sababu yeye kaswali rakaa tatu, amalizie rakaa ya nne. Akishamaliza atatoa salamu afu atasujudu sijdatu sahau. Pia ameuliza kwamba sijdatu sahau inakuwaje sasa baada ya salam na kabla salam. Sijdatu sahau ndugu zangu, ina kama tulivyoona, ina ufafanuzi katika baadhi ya wanaochuoni wanaifafanua kuona kwamba kuna maeneo utasujudu kabla ya salam, kuna maeneo utasujudu baada ya salam. Lakini ndani ya madhhabu ya Imam Shafi'i sijdatu sahau zote ni kabla ya salam, na hii ni salama zaidi kwa sababu huko kukumbuka kwamba hili ni la kabla au baada linahitaji umakini wa hali ya juu na inahitaji kwamba wewe umehifadhi hivyo vitu havitoki. Kwa hiyo ni bora kwa Waislamu, njia ya nafuu ni kuchukua sijda sahau kabla ya salamu. Na kama utaweza kuyashika hayo maeneo na kuweza kusujudu la kabla ukasujudu kabla, la baada ukasujudu baada, itakuwa ni vizuri zaidi. Na hayo inshallah tutakuja kuyaeleza kwa kuyakariri kidogo, ili tuweze kuona katika watazamaji ambao watadhibiti hayo maeneo. Ama swala la kuswali rakaa nne pamoja kwenye safari, yani wewe unapunguza swala na unajumuisha swala, lakini ukaswali adhuhuri na laasiri zote ukaswali pamoja rakaa nne kwa mpigo, hapana, hiyo haiswihi, hiyo sio swala, kwa sababu hizi ni swala mbili tofauti. Unatakiwa uswali rakaa mbili hizi za adhuhuri, ukishatoa salamu unasimama unaswali tena rakaa mbili za laasiri. Kuzikusanya maana yake ni kuziswali kwa wakati mmoja, sio kuziswali pamoja kama swala moja, kwa sababu lazima yani zile suna za ikama zinaingia hapa. Unaswali rakaa mbili, ukimaliza unakimu tena swala, unaswali rakaa mbili nyingine za dhuhuri, hapo ndio utakuwa umemaliza. Ndugu yangu Salim Hassan ni mmoja katika watazamaji wetu, lakini yeye swali lake amelisahau, ila amesikiliza kipindi lakini alitaka kuuliza swali amesahau anataka kuuliza nini. Almuhimu ndugu yangu Sheikh Hassan, kuwa makini na masala ya sijda sahau, kwa sababu hiyo ni moja katika vitu muhimu ambavyo tunarekebishia swala zetu pale zinapokuwa zimeingia matatizo, na sisi ni wanadamu tunaingiliwa na hayo mambo kwenye swala, mawazo nini, ukajikuta mtu umeswali hata hujui umeswali nini. Basi tujitahidi insha Allah kuyadhibiti haya maelezo ili tuweze kutengeneza swala zetu ziwe vizuri. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tunayosema katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale tulipokosea na pale tunapopatia basi atupe nguvu ya kuweza kupafanyia kazi. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala inusuru nchi yetu na majanga mbalimbali ya magonjwa, ya vurugu za kisiasa na mambo mengine yote mabaya. Awape nguvu viongozi wetu waweze kuongoza raia wao kwa uadilifu na haki, lakini pia awape afya njema ili waweze kusimamia majukumu yao pasavyo. Na yoyote yule ambaye anawatafutia sababu ili washindwe, basi ya Rabbi tunakukabidhi kwako mtu huyo, utajua wewe namna ya kumshughulikia. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.